Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeelezea sababu za kufutilia mbali ule mpango wa Okoa Kenya. IEBC imesema kuwa baadhi ya waliounga mkono mpango huo walichora vikaragosi badala ya kutia sahihi kwenye nafasi ambazo zilikuwa zimewekwa. Pia makamishna hao wamesema kuna sahihi ambazo zilirudiwa mara kadhaa kando na nambari za vitambulisho zilizorudiwa, huku baadhi yazo zikikosa kwenye daftari kuu la wapiga kura. Mwanahabari Geff Kirui na taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Issack Hassan pamoja na makamishna na wanachama wa tume hiyo wamejitetea kufuatia tuhuma kwamba walifanya makusudi kuhujumu mpango wa Okoa Kenya. Maafisa hao wameelezea kinaga ubaga sababu za kufutilia mbali mpango huo.
Some records were cancelled but were not countersigned, hence creating doubt over their validity. Also, there were records without ID numbers, while in other cases, one ID number appeared in several records. In other instances, some booklets had torn pages. Other cases, we found that the records entered bore either one name of a supporter, while others lacked names. And in others, multiple entries had the same name but different ID numbers.
Lakini si hayo tu, baadhi ya waliounga mkono mpango huo waliweka sahihi ambazo hazikuambatana na sahihi katika daftari la wapiga kura.
The booklets were handwritten, while others were typed. Out of the 217 booklets, 172 were handwritten, 42 were printed, while two, oh, sorry, 43 were printed, while two books were both printed and handwritten.
43. 43 were printed.
Hapo jana wadau wa CORD walisema watafanya mazungumzo ya uamuzi ya hatua watakayoichukua, lakini kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, hatua iliyosalia ni moja tu.
If it fails, it has failed. That is the law. It has failed. So if they have to start again, then they have to start afresh.
Na licha ya shinikizo ya kubanduliwa kwa tume hiyo, mwenyekiti wake Issack Hassan amesisitiza kuwa tume hiyo iko tayari kuongoza shughuli ya uchaguzi mkuu ujao na kuwataka wanaotaka ibanduliwe wafuate taratibu za katiba.
We have got a job to do. We shall do it. The staff are here to do that job. Those who are unhappy should go to court and challenge the election results.
Geff Kirui, KTN Leo.